Katiba yetu inaturuhusu kufanya maandamano. Kama pengine wengine hawataki tuandamane, basi hiyo kipengele heri iondolewe. Tunajua ya kwamba Wakenya waruhusiwi kuandamana kuliko sisi tuende barabarani alafu baadaye tupate watoto wetu wamekufa, vijana wenzetu wamekufa. Heri hiyo kipengele basi iondolewe. Hey! Vijana hoye! Vijana ria! Leo ni leo, lazima tuseme ukweli. Jambo la kwanza tunasisitika kama security yenye inatakikana watulinde, wanatuua, kwa sababu tumepractice what we say freedom of expression,
Wewe Jakababa, unatoka bunge gani?
kwa sababu tumepractice chenye imewekwa kwa katiba, kwa sababu katiba yetu inaturuhusu kufanya maandamano.
Oda oda basi, wacha endelee bana.
Kama pengine wengine hawataki tuandamane, basi hiyo kipengele heri iondolewe. Tunajua ya kwamba Wakenya waruhusiwi kuandamana kuliko sisi tuende barabarani alafu baadaye tupate watoto wetu wamekufa, vijana wenzetu wamekufa. Heri hiyo kipengele basi iondolewe. Basi sisi Wakenya tabu tumeona. Kitu cha kwanza, tabu imetoka kwa wabunge wenye tunawachagua. Kila siku tunaona kitu ikipitishwa kwa bunge ambatani na vile inatakikana wananchi wanataka. Public participation ni kitu nyingine kubwa na inatakikana ifanyike Kenya hii. Na sisi tukitoa maoni yetu kama vijana, ikifika kule mbele, hiyo maoni yetu hatuoni kama inatimizwa. Hiyo ndio inafanya vijana wamegeuka vile unaona vile wako hivyo. Wabunge tumewaelect ili watu represent kwa mambo yetu ya hapa chini, lakini wanachofanya kule juu ni tofauti na vile wananchi wanataka. Sasa sisi kama wanademokrasia wa nchi, rais, tunaomba ya kwamba wabunge kitu cha kwanza wakipitisha kitu wajue vile wananchi wa chini wenye wana represent wanataka. Public demand ndio inatakikana ifuatwe. Ya pili, accountability. Pesa ikitolewa ya project inatakikana Wakenya wajue hii pesa imetumika vipi na ngapi imebaki. Ndio maana vijana wanalia. Watu wengi wanatajirika kupitia siasa, lakini Wakenya bado wanabaki walalahoi. Hiyo kwa democratic nation si kitu mzuri. Walalahoi ni wengi, kazi hakuna. Tumesikia makampuni zinatoroka, hatujui inatoroswa na nini, hatujawahi jua. Tunasikia tu oh, sijui Rai amefunga kampuni, kampuni fulani inaenda Tanzania, zingine zinaenda Uganda. Sasa sisi pia tuame na kampuni tuende Uganda ndio tufuate kazi huko, ama tutaishi kwa nchi yetu? Kitu cha kwanza, shida ya vijana ni kazi. Rais, create job opportunity ili Wakenya wapate kazi, ndio hata tax ikitolewa uwe na kitu kwa mfuko ya kutoa. Wakati unatuambia tutoe tax na nyumbani tunalala njaa, sijui hii tax tutatoa kwa binguni ama tutatoa wapi? Kwa sababu kila mtu hana kitu, kila mtu ni mlalahoi, kazi hakuna, kampuni zimefunga. Hii ndiyo changamoto ya vijana, na vijana pia wanatakikana wawe na future. Future yao ni wawe na bibi na watoto na waendelee na maisha yao. Kuna wazazi wamesomesha watoto wao na rasilimali zote, wamebaki maskini. Badala wafaidike na masomo ya watoto wao, bado wanakula chapati choma nyumbani na hakuna kitu wanaletea mzazi. Sasa hii ni chanzo cha umaskini.
Mheshimiwa kidogo. Nafikiri
Mambo na finance bill, rais kureject hiyo financial bill ni wazo mzuri. Amefanya vizuri, lakini swali ni hivi. Ikiwa bill imekuwa reject, sheria inasema rais mpaka awe Ameandika ama amerequest bunge ya kwamba hii kitu imekuwa rejected. Sasa akirequest bunge, sisi hatujaona kama wabunge wamekaa chini wakajadili hii ili imani yetu irudi ya kwamba hii kitu imekuwa reject. Hiyo ndio maana vijana bado wanalalamika, wanasema pengine ilikuwa ni mambo tu, bado wajaelewa.
Kidogo kidogo Jakababa, swali na utakuwa yako upeane mheshimiwa.
Kulingana na sheria ya taifa yetu
Na wakili angetuelezea inasema.
inasema hivi, rais akireject the bill ni sawa, anaweza reject, lakini kuna procedure ya kureject the bill. Ili procedure ikamilike, ni kitu iende kwa bunge, kama itaenda kwa committee ya bunge alafu walete speaker, ama itapitia kwa leader of majority ni sawa, lakini hiyo action hatujaona ikifanyika. Ndio maana Wakenya wamejua ya kwamba pengine ilikuwa ni mambo inasemwa tu, inasemwa tu ili wa buy time siku ikifika, kwa sababu kuna duration wanapewa hiyo, si kitu ikipita ikimaliza siku kadhaa kabla saini ya rais inakuwa sheria automatically. Sasa sisi tunahofia huenda hiyo ndiyo mbinu inataka kutumika, na ikiwa anataka ku reject the bill, tunataka action kwa parliament, tuone kweli hawa watu wanashughulikia hii mambo.
Malizia Jakababa.
Mi sina mengi, nimewachia hapo.